Unaitwa nani unaniambia?
Naitwa Leila.
Ah, cheki jina zuri Leila. Ah, ya Leila. Njoo, njoo, njoo.
Wewe kaka, mimi sitaki bwana.
Njoo Leila. Leila, Leila jamani, ya Leila wewe. Njoo Leila.
Mimi sitaki.
Jamani Leila.
Wewe lakini mimi nimeolewa.
Mke wangu nimefungulia biashara hivi vya sabuni vya kutembeza tembeza mitaani. Mimi nikiwa kwenye harakati zangu za michicha na yeye akiwa kwenye kutembeza tembeza sabuni, akipata 200, mimi nikipata 200 kujumlisha inakuwa 400. Lakini toka nimefungulia hiyo biashara naona mambo yamebadilika sana. Cha kwanza, yani kwanza akienda kuuza sabuni chapu karudi. Lakini pia anapendeza, ananunuliwa manguo sijui manini, yani mimi hata sielewi yani.
Yaani ndugu yangu, unajua wewe mke wako umemwamini kwa kiasi kikubwa sana. Alafu mwanamke haipaswi kumwamini kama ulivyomwamini. Ukitaka kumfanya mke wako asiwe na matendo mabovu, au ukitaka kumfanya mke wako awe mtu wa kawaida tu ambaye hakuchiti, ambaye hakudharau, ni heri ungemtafutia biashara ya kukaa sehemu moja. Si unanielewa? Ungemfungulia aidha kiduka kidogodogo au kimpesa. Sa unajua kabisa kuanzia asubuhi yupo mpaka jioni yupo. Lakini biashara ya kusema kutembeza, ndugu yangu, mke wako unamtengenezea, yani unamrahisisha sana mke wako. Nisikize kitu kimoja. Mimi hilo sio kwamba nilikuwa silijui. Mimi nilikuwa nalijua, lakini nilikuwa naogopa kuja kukuelekeza mshikaji wangu.
Kwa hiyo kumbe unalijua toka muda hilo.
Mimi hilo ndugu yangu nalifahamu toka muda, lakini nilikuwa naogopa kuja kukuambia kwa sababu najua mahusiano hayaingiliwi. Sawa?
Ndio.
Mke wako kweli anakuchiti. Anakuchiti kweli mke wako. Na mke wako kuna jamaa mmoja shombi shombi hivi kama mwarabu mwarabu hivi. Huyo ndo anayechiti na mke wako. Kwa brother, kuwa makini.
Siku nyingi sijakuona juu. Leo ndo umeamua nitembelee. Kama ulijua mimi nimekumiss kweli. Kweli yani nilikuwa nakusubiria kwa hamu.
Wewe, huyu nani?
Mtu wangu.
Mtu wako? Wa blaza.
Wewe mbona ukuja tu unakaa na mambo yao unaanza vurugu vurugu, shida nini?
Ah, yani mke wangu mimi nije tena niulize shida nini? Unajua hiyo akili au matope? Oh, asikiliza, hata kama tumeachana mimi bado nakukubali. Umekaa geto siku 3, nimeweka siku 2, wewe manake mke wangu tayari.
Mimi kwangu wewe ni ex.
Kwako mimi ni ex. Wewe kwangu mimi, wewe kwangu mimi wai. Twende nyumbani. Shamba nini? Unatoka na maboya boya kama unajua mimi nimekulalamisha.
Oh,
Nadhani unakumbuka kuna siku wakati unauza sabuni ulipita nyumbani pale na ukaniuzia sabuni, ila kuna kiasi cha pesa kilibaki hapo hapo.
Ah, yeah, nakumbuka unanidai chenchi.
Hapana. Hiyo sio shida yangu.
Kwa nini?
Shida yangu ni wewe. Na imekuwa vizuri nimekuona.
Shida yako ni mimi?